Pole kwa matokeo ya leo, goli la dakika za jioni. Maxi Mpia Nzengeli.
Nashukuru sana. Nashukuru sana japo nimeumia, ila mimi kama shabiki wa Simba naitwa Athmani Kasim, natokea Vingunguti. Najua ni mpira, lakini kiukweli refa leo katunyonga.
Refa amewanyonga wapi?
Asante kwenye pena. Kwa sababu nani kipa nani Diala kamdaka kadaka mguu kipindi cha kwanza.
Mguu wa nani?
Ilikuwa Ateba, lakini refa akapeta, alikuwa ni pena halali, tumefunga goli halali.
Ateba.
Refa kalikataa. Refa kakataa. Changamoto nchi yetu, tuna changamoto ya marefa nchi yetu hii. Lakini mimi natupa lawama kwa uongozi wangu wa juu.
Lawama zipi hizo?
Kama mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu. Simba haijawahi kufungwa na Yanga mechi 4 mfululizo kwenye viti wote waliopita zaidi ya Mangungu peke yake. Mimi kama shabiki wa Simba namuomba Mangungu, mzee wangu, namheshimu sababu ndio mwenyekiti wetu wa klabu, ajitathmini pale juu, kama inaweza tuache klabu yetu.
Kwani Mangungu amefanyaje mzee wangu?
Brother, lazima ujipange mechi ya mtani, mtani. Lazima ujiandae na ujipange vizuri kwa sababu ya kuweza kushinda. Huwezi ukafungwa mechi 4 mfululizo na mtani wako.
Shida ni uongozi, shida ni wachezaji.
Shida ni uongozi, wachezaji wako vizuri.
Leo umeridhika na performance?
Yaani nimeridhika kwa asilimia brother.
Kwa hiyo lawama zako ni kiongozi mmoja tu, Murtaza Mangungu.
Ajitathmini kama mwenyekiti wa klabu.
Yeye anahusika nini na mchezo wa leo?
Anajua kwa sababu hizi mechi za Simba na Yanga, brother, tuongee tu kweli, hazichezi ndani ya uwanja tu. Lazima Ni kweli.
Ile ni mistake tu. Umeridhika na performance ya wachezaji na pengine huna lawama na kile ambacho amekionyesha katika mchezo wa leo?
Kweli kwa wachezaji sina lawama nao. Ila mtu nao mlaumu ni refa tu, Ramadhani Kayoko. Mechi zetu hatuache. Uongozi wa mwambie, yani fatu waende kwa Fati wa Kigi nini, umuulize Kayoko tuna shida gani na yeye? Tumemkosea nini? Kwa sababu kumbuka mwaka jana mechi na Azam Mwanza katunyima ushindi Ramadhani Kayoko huyo huyo. Leo Kibu Dennis ile ilikuwa pena lakini kaipeta. Ateba ilikuwa ni pena halali kwa sababu Diala kadaka mguu, ila ina mkujiuliza ni kati kuweka pena lakini kakataa. Tumefunga goli halali la Kibu, refa kakataa. Sasa tujiulize tuna tatizo gani basi?
Kwa maana hiyo Yanga muwawezi.
Naweza nikasema tuwezi kwa sababu tumefungwa mechi 4 mfululizo, tutasemaje? Kama tumefungwa mechi 4 mfululizo tutasema tuwawezi. Tutasema hatuwawezi ndugu yangu. Tunaumia kama mashabiki. Hapa leo nawaza naenda vipi nyumbani.
Na umeaga unakuja kushinda.
Sio kuaga blaza, nimetamba sana kazini. Yaani nimetamba. Na imani nashinda leo ni mechi yangu. Lakini mwisho wa siku nimefungwa. Hapa nawaza nafika vipi nyumbani.
Pole sana.
Nashukuru sana brother, nashukuru sana Crown kwa kupata nafasi hii ya kunihoji. Nimeitamani kwa muda mrefu nafasi ya Crown. Nawapongeza, nafuatilia sana michezo yenu. Namkubali Hansi, namkubali Jeffrey ya Kamanda. Kiukweli ni wachambuzi wangu bora katika nchi hii.
Karibu sana, hapa ni nyumbani.
Nashukuru sana, najua hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.